Sisi wote tunajua ya kwamba nchi ya Kenya ni demokrasia. Sisi wote tunajua ya kwamba baada ya miaka 5 lazima kutakuwa na uchaguzi. Sasa jameni, si kwanza tutulize boli jameni, tufanye kazi eh? Kila kitu na wakati wake. Na ndipo mimi nikasema pia kufanya kazi kwa nchi, hata kufanya maendeleo kwa nchi ambaye haina amani ni kazi bure. Ni kazi bure. Kwa sababu hata ukijenga barabara, uweke stima, nani mwekezaji atakuja kuweka viwanda, kupatia vijana wetu kazi, ikiwa nchi yetu ni nchi ya vita kila siku? Kunaye atakuja? Na ndipo nikasema wakati tuko katika harakati za kujenga nchi, msingi mmoja mkubwa wa kujenga nchi ambayo itadumu ni amani. Na amani haiwezi kupatikana bila kuongea na viongozi wote. Na ndipo tukaanza huo mfumo wa kusema jameni, tukae. Ni nini hii tunaulizana kila baada ya miaka 5 mpaka wananchi wanapoteza maisha, vijana wanamwaga damu wakipigana, manyumba inachomwa, watu wanaishi na hofu. Ni nini hii? Njooni tukae. Badala ya tupigane, tukae kwa meza, tujadiliane pamoja na tuheshimiane, kwa sababu hakuna Mkenya mkubwa au mdogo kushinda mwingine. Sisi wote ni sawa. Sasa jameni, kufanya hivyo nimefanya makosa? Kuna makosa nimefanya? Na ndipo nauliza viongozi wengi, sasa ni kwa nini mnajaribu kuweka vikwazo? We want the Kenyan people to talk, and that's what BBI ni tu, ni hiyo tu. Ni nini? Kama ni mambo ya representation tutengeneze. Kama ni mambo ya watu wapate pesa, kila Mkenya awe na haki ya kuwa na pesa kulingana na ile inatakikana, na tuwe na usawa, kuna ubaya gani? Kunaye ubaya? Kama ni kuhakikisha tumepambana na ufisadi na tuseme ya kwamba kama Wakenya tutapambana na ufisadi, mambo, what is wrong with that? Yeah? Na ndio tukiweza kurekebisha mambo haya yote na tuweze kuendelea na maendeleo yetu, wakati wa uchaguzi ukija, kila Mkenya atajua kwa sababu yale mambo tumerekebisha. Hakuna wakati mwingine tena tuwe na hofu ya kwamba uchaguzi unakaribia, tutafanya namna gani? No. Tukiwa tumerekebisha mambo haya yote, wakati ya uchaguzi ukifika, kila Mkenya ataweza kujua mimi nitapiga kura yangu kulingana na maoni yangu ya kwamba huyu na huyu na huyu ndio anafaa, na upige kura kwa amani ukijua hakuna mtu atakuja kukuuliza kesho. Mimi naamini ya kwamba ile kitu kikubwa mimi naweza kuachia wananchi wa Kenya ni amani. Ni amani. Kwa sababu tukiwa na amani, maendeleo hii yote itakuwa na maana. Bila amani, hii maendeleo yote ni bure. Ni bure kabisa. Ya? Na mimi naomba viongozi tushirikiane jameni. Tuache hii mambo ya kutusiana kila siku, kutusiana, kutusiana.